Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, Muhammadun Rasulullah. Wallahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Taban, la kwanza la kuanza nalo ni kuwapeni hongera na kuwapeni mkono wa fanaka na mkono wa kheri na baraka kwa kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ni taufiki kubwa, tena taufiki nzito, watu kuweza kukusanyika kwa malengo makubwa ya kumkumbuka bwana mkubwa huyu, kwa malengo makubwa ya kumsifu bwana mkubwa huyu, kwa malengo makubwa ya kumswalia bwana mkubwa huyu. Kwa nini? Kwa sababu yote haya anastahiki. Kama ni kusifiwa, yeye ndiyo anayestahiki kusifiwa kuliko mtu yoyote. Tunaporudi ndani ya Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Waislamu na anawaambia maswahaba wake ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad. Kwani masahaba walikuwa hawajui, wafuasi wake walikuwa hawajui kwamba Muhammad ni mtume? Kwani sisi hatujui kwamba Muhammad ni mtume? La, tunajua. Sasa kwa nini Mungu atuambie tena Muhammadun Rasulullah? Ni kwa sababu ya kutaka tutambue uzito na ukubwa na uzito na sharaf ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo watu wanaokusanyika kwa ajili ya kumsifu wanahitajia hongera. Watu wanaokusanyika kwa ajili ya kumswalia wanahitajia hongera. Tunaporudi katika riwayat za Waislamu wote sunnatan wa shi'atan katika kueleza uzito wake, naomba nisome riwaya wanayoipokea maulama wakubwa wasomi wa hadithi, wakiwemo akina Imam Ahmad bin Hanbali, akina Imam Abu Daud, akina mwenye kitabu cha Sahihu Muslim. Wanapokea riwaya kuonyesha uzito wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akisema, ana awwaluhum khuruja, ana awwaluhum khuruja, kuonyesha uzito kwamba mtume si mtu wa kawaida. Mtume anasema watu watakapokufa katika kufufuliwa, ana awwaluhum khuruja, mimi ndiyo mtu wa kwanza ambaye ardhi litapasuka kwa ajili ya kutoka mimi, kabla ya kutoka Adam, kabla ya kutoka Ibrahim, kabla ya kutoka nabii yoyote katika manabii, wa kwanza kutoka katika kaburi lake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ana awwaluhum khuruja wa ana qaiduhum idha wafadu, la ilaha illa Allah. Baada ya watu kufufuliwa, watu wote wataelekea kwenye uwanja wa mahshar. Nani atawaongoza watu wote? Nani atawaongoza mitume wote? Atakayekuwa mbele akiwatangulia mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini virozo na maajabu, tutakapokuwa tumekusanywa, hali itakuwa ni mbaya. Watu watataka msaada kwa Nabii Adam, ende akamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wahesabiwe. Adam alayhi salam atakwenda, atakataa, atawaambia mimi kuna matatizo niliyafanya, niliambiwa usile mti huu nikaukurubia, nikaula, nikashushwa ardhini. Kwa hiyo siko tayari kwenda kwa Mwenyezi Mungu kuwaombeeni nyinyi nyote, endeleeni kubakia kwenye matatizo yenu.
Watu watakwenda kwa Musa. Musa ataeleza mapungufu yake aliyokuwa nayo. Musa atasema, mimi kuna mtu nilimpiga kofi akafariki, nilimuua yule mtu. Sasa sijui Mungu atakwenda kusema nini. Watakwenda kwa Isa alaihi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Isa alaihi salam atawaambia, siko tayari kumfesi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mimi watu walisema kwamba ni Mungu, wakanishirikisha, na shirki ni dhulma kubwa, siko tayari. Wataona pa kuelekea ni kwa nani? Ni kwa Mtume Muhammad Nabiyur Rahma sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wakifika kwa Mtume Muhammad, Mtume atawaambia ana lahu, ana lahu, ana lahu, mimi ndiyo mwenyewe. Kule mlikokwenda ilikuwa sipo, mimi ndiyo mwenyewe. Na hivyo Mtume anasemaje? Anasema wa ana mushafiuhum idha hubisu, mimi ndiyo nitakayetoka nikamwambia Mungu, Mungu, hawa wako kwenye mazingira magumu, sasa kama kuna hukumu yoyote Mwenyezi Mungu nakuomba uifanye kwa ajili yao. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsikiliza mtume wake na watu watahukumiwa. Lakini nani aliyetangulizwa na nani mwenye manzila hayo? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Alafu mwenyewe anasemaje? Anasema wa ana akramu wuldi Adam, na mimi ndiyo mtukufu zaidi wa wanadamu. Ana akramu wuldi Adam ala rabbi yatufu alayya alfu khadim, watanizunguka watumishi 1000, kaannahum baydun maknunun au lu'lu'un manthur, watakuwa wanang'ara wanapendeza. Ana akramu wuldi Adam. Na ndiyo pale Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alipomjibu Yahudi alipomuuliza kuanzia lini Mungu yupo, Amirul Mu'minin Ali akamwambia wa mata lam yakun hatta yuqalu lahu mata kan, kuanzia lini Mungu hayupo mpaka uulize swali kwamba Mungu kuanzia lini yupo. Kinachouliziwa kwamba kuanzia lini kipo ni kile ambacho kulikuwa na muda kilikuwa hakipo. Swali la kifalsafa na jawabu la kifalsafa. Kitu kinachouliziwa kwamba kuanzia lini kipo ni kile ambacho kuna wakati kilikuwa hakipo alafu kikawepo, ndicho kinachoulizwa kuanzia lini kipo. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yupo, fahuwa kana qabla alqablu bila qabl wa ba'da alba'du bila ba'd. Yeye Mungu kabla ya kabla yupo na baada ya baada yupo. Yahudi akashangaa akamwambia, afanabiyuna anta, hivi wewe ni mtume? Ali akamwambia, ana abdun min abidi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. La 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 la, ana abdun, mimi ni mtumwa, mimi si chochote, mimi ni mtumishi katika watumishi wa Muhammad. Mtume anasema ana akramu wuldi Adam, mimi ndiyo mtukufu zaidi wa wanadamu wote. Lakini nakupa zaidi katika siku hii ya Maulidi uone uzito wa Mtume Muhammad. Na ndiyo pale Mungu alipowaambia masahaba, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu. Siku ya Miraj, siku ya Israa na Miraj, mtume alipofika Masjidul Aqsa na kumfunga mnyama wake Buraq, kilichotokea Jibraili aliadhini swala. Baada ya kuadhini ya kakimu, Mungu akawakusanya mitume wote 124,000. Alipokimu swala Jibrail, mitume wakawa wanaangaliana, nani atatangulia mbele kuwaswalisha mitume wote?
Virozo na maajabu. Unadhania ni Adamu atatangulia? Unadhania ni Ibrahim? Unadhania ni Nuh? Hakuna aliyetangulia. Jibrail aliukamata mkono wa Mtume Muhammad na akamtanguliza mbele. Mtume akawaswalisha mitume wote, akawa ni imamu wa mitume wote kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
نبينا